Furaha.
Kwa mvaa kinjunga? Ah. Nikajua kumpia kinjunga.
Mpia kinjunga fulani hivi.
Kinjunga.
Kina raha ya kinjunga.
Mafuta, lazima na mguu.
Sasa ndugu zetu da, mtihani. Tamani kwa support jana lakini ngaona
Ulitazama lakini.
Jana mechi yao. Kwa TV, kwa TV angalia. Mimi napenda mpira.
Hivi kuzuria kweli? Mechi ya nani?
Hapana, siwezi kuzurura bila sababu.
Sijai kuona kabisa.
Ndio siwezi kuzurura bila sababu za msingi.
Huko unaenda kuzurura.
Huko ni kuzurura bila sababu. Yaani mtu ambaye hana kazi ndio ataenda kuangalia hizo mechi. Sawa sawa. Leta maswali kijana.
Sawa sawa, dakika 90 na mmefuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa sitakusema kwa mbinde, hongereni.
Hata kusema kwa mbinde.
Kwa mbinde basi tuseme hivyo.
Itumie hiyo hiyo tu.
Kwa mbinde.
Ila
Aggregate 3-3 mnaenda na advantage ya la ugenini.
goli moja. Lakini tumefuzu.
Mmefuzu. Hiyo ndio jambo la msingi.
Na hicho ndio kimetutoa nyumbani tumekuja hapa. Na kuna watu hawajapenda. Kuna watu aibu ni yao. Yaani walitarajia leo mnyama eti. Yaani walikaa wakawaza. Yaani mnyama asiende mako. Yaani bro, yule Boko yule ambaye ana fit Papa John Raphael Boko.
Yule Boko. Captain.
Ampiga mkasi mmoja japokuwa kuna goli alikosa. Nikasema mama yangu we kapteni.
Niliona. Kapteni tena?
Mpaka hii. Lakini alhamdulillah yeye amesawazisha makosa, ametoa goli na sisi ndo timu pekee ambayo Onana asipokufunga, Chama asipokufunga, Baleke asipokufunga, utajifunga mwenyewe. Yaani kwa namna yoyote tu ile. Sasa umejifunga. Yaani kwa namna yoyote tunahakikisha utajifunga mwenyewe na ndio kitu kitatokea leo.
Mwenyewe.
Kwa hiyo na Zambia ni mbali. Zambia ilikuwa karibu kama ambavyo una uhakika wa ni mbali kaka, nimeenda Zambia.
Ulienda.
Na ubaya ni kwamba ndugu zetu pia wametumia basi. Kwa hiyo sisi tuwatakie safari njema. Ni kama alikuwa anajaribu kwenda mjini. Lakini wamekuta ni mji wao, ni shughuli zao. Basi
Sema leo ulishikilia mkononi. Dakika zile dakika 40 tuzungumzie hali uliyokuwa na dakika 45.
nishikilie. Dakika 45 mwanzo.
45 za mwanzo. Umepigwa chuma.
Mimi ni kijukuu cha mtume kaka. Mimi nikiweka uwanjani roho yangu ikiwa inaenda spidi. Najua hii mechi ya Toto Boy. Lakini kila nikijitahidi niipeleke spidi na goma. Yaani ananiambia tulia.
Tulia.
Hao watajifunga tu. Yaani tumewapelekea pumzi ya moto mpaka wakajifunga wenyewe.
Pumzi ya moto ipi Kay Mziwanda?
Pumzi ya moto.
Ipi?
Wewe uone zile pressing.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza hata tulivyocheza Zambia. Kipindi cha kwanza Power Dynamos alicheza mpira mzuri. Sawa? Nani anipigia simu?
Utakana nini? Sio Yanga.
Familia.
Familia.
Kipindi cha kwanza walicheza mpira mzuri kule kwao. Hata hapa kipindi cha kwanza pia walicheza mpira mzuri. Sawa sawa? Lengo sio mpira mzuri. Lengo ni nini? Lengo ni kufuzu Mavala. Sawa sawa mzee? Ndio target ya mnyama. Tumefuzu.
Sio kupiga pasi nyingi, sio aggregate nini.
Sisi yaani tumepita njia ambayo tunapitaga siku zote kwa namna yoyote. Sawa sawa eh? Mnyama kafuzu, tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu.
Kafuzu.
Group stage.
Pa pa.
Na sisi ni miezi 4 tu toka tuingie group stage. Sawa sawa? Kuna watu wana miaka 25.
Lakini ameingia kwa kishindo goli tatu tatu, aggregate tatu tatu sifuri.
Kipi? Kipi? Sasa hivi kuna kishindo kama cha Baraka Mpenja anatangaza mpira mpaka analia.
Usiliona ile pira ile K.
Napiga ramli, narudia kanuni za CAF. Hivi Chama magoli kama haya yanakubalika kweli? Unanielewa? Unanielewa? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna mechi ambayo tuliingia kwa kishindo kama mnyama toka piga goli 5, goli 5, goli 5, mechi tatu goli 15 ndi, alafu ndo tukaenda group stage.
Ndio maana anajiita Mkemia.
Ananifuatilia kijana wangu. Ndio maana anaitwa Mkemia.
Lakini K, sawa, pira ili pira unaliona dakika 90.
Uliza maswali Mavala.
Ndio pira Super Cup ile kweli. Mnacheza na Al Ahly kweli, mabingwa wa klabu bingwa Afrika kwa Mkapa tarehe 20
Na tushie kucheza nao tukawafunga.
hapa. Sasa lakini sio pira kama hili.
Yule ni Al Ahly. Yule ni Al na huyu ni Power Bank.
Na huyu ni Power. Ni Power Dynamo.
Leo amekuwa Power Bank, sio Power Dynamo bwana. Power Bank imegeuka leo. Kwa hiyo
Hili pira unaliona la kwenye Super Cup.
naliona bwana Mavala, naliona mdogo mdogo linakuja linakuja linakuja. Unajua leo ilikuwa ni siku ya kufuzu. Alafu tunapokwenda kucheza na Al Ahly ni siku ya kuitafuta robo finali ya Super Cup. Sasa Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunacheza na Al Ahly alafu kuna namna ya kucheza na Power Bank. Sasa hao Power Bank.
Power Dynamo.
Leo ni Power Bank, hamna Power Dynamo.
Sawa.
Sawa, mimi nataka kwa mfano sasa simple naenda kwenye magrupu ikitokea, kwa sababu nyinyi na ndugu zenu hamwezi kuweka kwenye poti moja, nadhani mnatofautiana, nyinyi poti yenu na poti yao. Pap pap group moja.
Sasa umesema inawezekana? Inawezekana?
Inawezekana?
Ah, inawezekana.
Nyinyi Nyinyi mnaweza kuwa poti 2 au poti 3.
Ah, kumbe tukakutana nao. Unasikia wale wimbo wetu tunasema waje waje tunawataka waje. Waje.
Kwa pira lao lile kale wanaonyesha lile.
Na tuliwafunga leo pira kali tukachukua ngao mbele yao.
Kwa penalty.
Kwa pira lao.
Kwa penalty.
Penalty nao ni goli kaka. Sasa unaelewa? Penalty nayo
ni goli.
Ingekuwa sio magoli ngao angebaki nayo wao.
Sawa, golikipa
Ayub anaendelea kuimprove kila siku. Kashikashi zina
Mbona muda kama mkomo watu mashabiki wanawaka sana?
Ah, sio goli la goalkeeper lile.
Leo alifunga.
Marking za wachezaji za mabeki. Yaani tukija sasa kwenye swala la goli ambalo tumefungwa.
Tusimlaumu Ayub.
Exact. Leo Ayubu simlaumu kabisa. Sawa? Yes, marking ambazo zimefanywa na hususan upande wa mabeki. Walikabia macho mabeki wetu.
Walisimama kama mnazi, kama sema Baraka.
Yaani walikabia macho. Jamaa akageuka akapiga akashuti tukafungwa. Sasa unamlaumu vipi bwana Ayub Mwarabu?
Lakini ilikuwa ni goli jepesi sana. Mtu ampiga karibu mita 18.
Na makipa wakubwa siku zote wanafungwa magoli mepesi. Kipa wa Liverpool jana akafungwa goli na beki wake. Na kipa mbaya nzuri.
Nzuri.
Anderson. Beki wake kalipiga goli kama ambavyo limepigwa leo.
Kwa goalkeeper tusimlaumu kabisa.
Kwenye mechi ya leo. Ai, mimi sina shida na.
Man of the match alikuwa nani?
Ukuta wa Yeriko, ukuta wa Guantanamo. Che Malone Fondoh.
Kwa tuendelee kumpa maua.
Yeah, of course. Tuendelee kumpa maua yake. Amefanya vizuri. Anapiga simu nani huyu?
Si familia.
Nafanya interview kaka. Nakuja. Lift kaka.
Ah, lift.
Nyumbani mbali.
Ah, nyumbani. Sawa, siku hiyo nitakupeleka.
Una nini wewe? Sawa we.
Ah. Hivyo.
Ah, we.
Sifunguo jana.
Mavala hapana. Na ndio timu pekee ambayo tulipa kipigo kigumu goli 7 mpaka Asukile akalia. Sawa.
Kwa Mkapa lakini huku.
Na kwa pili tuliwafunga goli moja.
Lakini kule uwanja umekuwa tough sana.
La Jonas Gerard Mkude.
Sawa, lakini ule uwanja unapata tabu sana.
Na sisi tunapenda kushinda kwenye miwanja mgumu kama ambavyo tumeshinda leo Chamazi hapa. Tumetoa draw tukafuzu.
Unaambiaje sasa? Prison.
Wajipange. Asukile wamwandalie leso.
Asukile.
Ndio kiboko wa kulia. Alilia. 7-1. Asukile. Ah bwana, clip ipo nitakuonyesha, nitakutumia WhatsApp baadaye.
Utanitumia WhatsApp.
Kwa hiyo wana Mbeya wajiandae kuipokea timu inakuja, na sisi wengine pia tutapata bahati ya kusafiri, basi tutaenda kusupport timu yetu. Sisi Simba ilipo tupo.